Mungu awabariki. Ni wakati mzuri tunaendelea na uimbaji. Haleluya, amina. Basi kwa wakati huu nitakwenda kuwakaribisha Upendo Kwaya. Karibuni kwa wimbo mmoja.
Tunamshukuru Mungu tena siku nyingine ambayo tena ametupa kibali kuingia nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia ni siku nzuri kwetu, siku ambayo tulikuwa tunaitarajia, siku ya tarehe 6. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya harambee yetu. Tunamwamini Mungu kwa mambo makubwa kwamba Bwana atakwenda kufanya, Bwana ataleta watu mahali hapa, lakini Bwana atakugusa na wewe mtumishi wa Mungu uliyepo mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzio, lazima niwe sehemu ya changizo hili. Rudia tena, lazima niwe sehemu ya changizo hili. Sasa nitakushangaa. Haleluya. Karibu mwaka mzima linatangazwa alafu usiwe sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie, na ninamwamini Mungu kwamba atakwenda kumtendea kila mmoja. Haleluya. Basi tunakwenda kuomba kwa ajili ya matoleo. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, sante mfalme wa amani. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Sante Bwana kwa sababu fadhili zako ni kuu mno. Fadhili zako ni za milele, ambazo Bwana zinadumu kila itwapo leo. Sante kwa fadhili zako hata sasa Bwana umetupa kibali watoto wako. Sante Mungu kwa fadhili zako hata Bwana umetufadhili kuwepo tena nyumbani mwako. Umekuwepo katikati ya ibada hii Bwana. Tokea mwanzo wa ibada Yesu tuko mahali hapa. Sante kwa kila mmoja Yesu. Tazama Bwana mabwana, ni wakati ambao Mungu tunakwenda kuteka baraka kwa njia ya matoleo Yesu. Maana Bwana hakuna aliyekutolea nawe ukamwacha. Kila aliyekutolea kwa moyo wa kupenda, Bwana ulimbariki, Bwana ulimwongeza.
Kwamba tuwe na sadaka ya shukrani. Kwa hiyo ninaamini kila mmoja Bwana, tunazo sadaka za shukrani mbele zako Bwana, ukamguse kila mmoja, hata ibada ya sadaka, ibada na changizo Yesu naziweka mkononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusahau leo pia ni siku yetu ya shukrani mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kila mmoja aje na sadaka ya kumshukuru Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naamini kabisa umekuja na hiyo sadaka. Kwa wakati huu sasa naomba niwaite wale ambao wameleta sadaka ya zaka. Walioleta zaka, karibu tuweze kuomba. Kama mtu upo umeleta zaka, basi nyosha mkono wako juu. Nyosha bahasha yako. Baba, katika jina lako Yesu, sante Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu ameonyesha uaminifu mbele zako kukutolea wewe zaka ambao ni sehemu ya 10 ya mapato yao. Bwana Yesu, ninaomba ukawabariki, ukawaongezee Bwana walipotoa, ukafungue milango ya mbinguni na madirisha Bwana, kwa yale Mungu wanayoyahitaji Jehova Baba, ukawabarikie, bariki wanapoingia na kutoka, maana hii sadaka Bwana wamekugusa wewe, maana ni sadaka ambayo Mungu imeinena mwenyewe ya kwamba tulete zaka iliyo kamili, maana katika hii zaka hakuna mtu kukuibia wewe. Yesu, tazama Mungu, waangalie watoto wako hawa, ukawagusa na kuwakumbuka kwa kila eneo kupitia sadaka hii ya zaka, nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Karibu sadaka ya maendeleo. Wanaoleta sadaka ya maendeleo. Wakati huo mashemasi, naomba bahasha za shukrani. Huku mbele hatuna bahasha za shukrani. Wapatieni watu sadaka za shukrani. Tuombe kwa ajili ya sadaka ya maendeleo. Baba yetu na Mungu wetu, sante Bwana kwa ajili ya sadaka hii ambayo Bwana umesema ni sadaka ambayo Mungu inafanya kazi ya kanisa mahali hapa kwa mahitaji mbalimbali ndani ya kanisa hili Bwana. Na kweli Mungu tumeona ni mambo mengi yanatokea yanahitaji fedha. Baba, umeweka kipaumbele kwamba hii ni fedha ambayo Mungu itahusika kutoa kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Bwana Yesu, tena ukasema sadaka hii ni sadaka ya kufungua mpenyo. Bwana Yesu, tazama watoto wako wamekuja mbele zako kukutolea sadaka hii, ukafungue mpenyo wa maisha yao, ukafungue mpenyo wa kazi zao, ukafungue mpenyo Bwana biashara zao, ukafungue mpenyo kila eneo katika maisha yao Bwana, katika nyumba zao, katika jina lako Yesu. Sante Bwana, maana kwenda kutenda na kuzidi kupitia jina lako Yesu. Amen. Amina, haleluya. Sadaka ya shukrani. Basi umekuja na sadaka ya shukrani, ni patano. Ni patano. Naomba sadaka yako ya shukrani. Jeni hapa mbele. Basi kama uko ulioleta sadaka ya shukrani, karibu mbele. Nyosha bahasha yako. Baba, katika jina lako Yesu aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa mfalme, ambao Mungu ametii sauti yako Jehova Kukutolea wewe Jehova sadaka ya shukrani ambayo Mungu ilikuwa ni patano letu baada ya kumaliza maombi yetu na ya kutujibu ya kwamba Bwana umefanya. Tunakushukuru Jehova ile, tunakurudishia sifa na utukufu, maana wewe ndiye Mungu tendaye mambo makubwa. Yale Bwana tunayawaza, wewe Mungu unawaza zaidi yetu. Yale tunayoomba Bwana, wewe unajibu zaidi ya tuombavyo. Bwana Yesu, tazama sadaka hii Bwana wa majeshi tunaisindikiza na tukio la leo ambayo Bwana anakwenda kujitwalia utukufu, ambayo Bwana anakwenda kutuonekania, ambayo Bwana anakwenda kugusa watu mbalimbali katika jina lako Yesu Kristo. Wakumbuke watoto wako hawa Bwana ambao wamekugusa kwa sadaka, mioyo yao imekuwa na shukrani mbele zako Yesu. Wakumbuke Bwana, usiwapungukie katika jina lako Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu Bwana unakwenda kututendea mambo makubwa kupitia jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nikiomba katika jina lako, amen. Amina. Mungu awabariki. Basi wakati huu nitakwenda kumwinua Mama Alvin, atakuwa anaimba wakati wa sadaka ibada. Karibu Mama Alvin.
Haleluya.
Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu tunakwenda kwenye changizo letu. Kwenye changizo letu, naomba upande huu utatoka katibu wa Harambee, upande huu Mama Alvin. Karibuni kwa ajili ya changizo letu. Tuchangamke, tuchangamke, tunaenda na muda. Tunaenda na muda.
Mwokozi, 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 wanadamu tambueni Yesu ndiye Mwokozi, Mwokozi ndiye Mwokozi, wanadamu tambueni Yesu ndiye Mwokozi, Mwokozi ndiye Mwokozi, anaponya okoa, Yesu ndiye Mwokozi, Mwokozi, ndiye Mwokozi, wanadamu tambueni Yesu ndiye Mwokozi, Mwokozi ndiye Mwokozi, wanadamu tambueni Yesu ndiye Mwokozi, Mwokozi. Amini tu, yeah. Amini tu, kuwa Yesu anaweza, kuwa Yesu anaokoa, kuwa Yesu anaokoa, yeah. Amini tu, yeah. Amini tu, kuwa Yesu anaweza, kuwa Yesu anaokoa, kuwa Yesu anaweza, kuwa Yesu anaokoa. Amini tu, yeah. Amini tu, usisikilize maneno ya wanadamu, usisikilize maneno, usisikilize maneno ya wanadamu, usisikilize maneno, maneno ya wanadamu yanavunja moyo, maneno ya wanadamu yanakatisha tamaa, maneno ya wanadamu yanavunja moyo, maneno ya wanadamu yanakatisha tamaa. Amini tu, mwamini Mwokozi Yesu upate uzima, kwani yeye ni njia, kweli, tena ni uzima. Mwamini Mwokozi Yesu upate uzima, tena ni uzima.
Bwana Yesu Asifiwe. Upande huu wa 5,000. Kaona anaona aibu kusema, nimeona bora niseme. Upande huu tuna 21,000. Tusipige makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuishie hapa, watu wamejiandaa kwa ajili ya hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo hakuna kusumbuana sumbuana huko ndani. Naona watu wamejiandaa kule Jessica. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutapambana pale nje. Haleluya. Basi kwa wakati huu tutakwenda kumuinua mchungaji aweze kuomba baraka kwa ajili ya sadaka. Karibu.
Okay, let us pray. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, tunalibariki jina lako Bwana mchana wa leo. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako na ukuu wako. Asante kwa ajili ya watumishi wa watoto wako wa kike na wa kiume ambao wamejidhihirisha mbele za uso wako, mfalme wa amani. Hawajakuja mikono mitupu, wamekuja na sadaka. Bwana, kama mtumishi wako umeniweka ili kubariki, nami nainua matoleo haya Bwana. Nauliza mkono wako, nauliza mamlaka yako, nauliza uwezo wako Bwana na baraka zako juu ya wote ambao Mungu ametenda haya. Mungu wabarikie, Mungu wainue, wamepanda katika udongo ulio mzuri. Bwana ukawabariki, Bwana ukawainue, ukawatendea walio mema, vyanzo vyao vya mapato Mungu vikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Vyanzo vya halali vikabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bariki familia zao, bariki maisha yao, waongeze wingi wa siku kwa jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba nikiamini, amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ratiba yetu nataka saa 6 kamili tuwe tumeshatoka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nitatumia nusu saa tu. Bwana apewe sifa. Kama alivyosema mama mchungaji ni kwamba watu wamejiandaa kwa ajili ya hapo nje. Kwa ajili ya tukio la hapo nje. Tukio gani? Tukio la harambee. Bwana apewe sifa. Leo ndio siku ambayo tunamwamini Mungu ya kwamba tutajua hatima yetu ya kuwepo hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tukiamini katika matendo makuu ya nani? Kama Mungu atafanyaje? Na tuko katika maombi ya nini? Hampo kumbe. Aha. Bwana apewe sifa. Fungua na mimi Zaburi ya 52. Zaburi ya 50, no, sorry, 92, sorry. 92 mstari wa kwanza. Kipenda unaweza kusoma na mstari wa pili. Msomaji, tukimbie haraka haraka. Hatuna muda. Kama una kichwa cha somo shukrani. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu wetu.
Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 92 na mstari wa kwanza. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni neno jema kumshukuru nani? Bwana apewe sifa. Tujue ya kwamba shukrani ni kitu chema sana mbele za Mungu. Mtu yoyote ambaye anashukuru au anatoa shukrani, maana yake anaonyesha kwamba anajali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaonyesha ya kwamba na nini? Anajali. Bwana apewe sifa. Asiye na shukrani haonyeshi kujali. Asiye na shukrani haonyeshi kujali. Mfano, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mzazi yoyote yule anapompatia mtoto kitu, mtoto akapokea tu, kama mzazi ni mzuri, lazima atafundisha mtoto aseme neno asante. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake ni nini? Mimi ni mzazi na kutrain tu, lakini baadaye nitataka ya kwamba hata wengine ambao utakutana nao huko, weka nyingi sana hii, utakutana nao huko, Unapokwenda huko wakikufanyia kitu utakumbuka kusema asante. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni neno dogo sana, lina maneno kama sita hivi, yani herufi kama sita hivi, lakini lina maana kubwa sana. Wakati naabudu kwenye dini yangu, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nilikotokea mimi nilikuwa Mluteri. Bwana apewe sifa. Kulikuwa kuna askofu mmoja kwa nampenda sana. Siku moja akawa amefundisha neno kwa habari ya somo kama hili la shukrani au kusema asante. Anasema kuna bwana mmoja alikuwa na gari lake. Wakati anatembea kuna ndugu akamwomba lift. Kwamba akasimamisha akaomba lift. Kwa sababu wanafahamiana au kwa wanajuana sijui, lakini aliomba lift. Sasa huyu kwa wema wake akasimama. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu kule anakoelekea ndiko huyo ambaye anaomba lifti anakoelekea. Kwa hiyo akamchukua mpaka mahali ambako anashuka, akaomba kushuka, akamshusha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliposhuka hakusema asante. Huyu ndugu ikamuuma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwamba nimemsaidia, nimemleta mpaka hapa, lakini hata kusema asante hapana. Akamwambia ndugu, wakati ameshaanza kutembea sasa, akamwita ndugu, samahani, kuna kitu nimesahau. Ndio maelezo ya yule askofu, sio ya kwangu. Anasema akaingia kwenye gari yake, ingia kwenye gari, akaingia kwenye gari, akageuza gari, akamrudisha mpaka pale alipomkuta, akamshusha pale. Akasema hivi, wewe ukunichangia mafuta, uliniomba tu, nimekuchukua mpaka pale ulikuwa unataka uende, umeshindwa kusema asante. Sasa mimi nataka nikuonyeshe thamani ile neno dogo tu ambalo ulidharau, ndio maana nimekurudisha hapa.
Amen.
Siku nyingine uwe na adabu, uwe unajua kushukuru watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma habari za Yesu unakutana na wakoma 10.
Ndio.
Wale wakoma 10 walimwambia Yesu, turehemu mwana wa Daudi. Kwa nini tuna ukoma? Akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Ndio.
Wakaondoka wanaelekea kwa makuhani kwenda kujionyesha. Wakati wanakwenda, maandiko yanasema wakatakasika ukoma wao.
Amina.
Wale wengine hawakukumbuka. Yaani wakaunganisha moja kwa moja.
Ndio.
Yule mmoja tena alikuwa ni Msamaria. Hakuwa Myahudi, hakuwa Msamaria.
Ndio.
Akakumbuka kwenda kutoa shukrani. Akarudi, akasema, Bwana, nimekuja kukushukuru. Asante kwa sababu gani? Neno lako limeniponya. Akauliza Yesu akasema, hawakuponywa wote 10? Wale kenda wako wapi? Kumpa Bwana shukrani. Bwana apewe sifa. Iko watumishi wa Mungu wenye imani, nisikize vizuri, wenye imani na Mungu wao, wanaomjua, wanaoamini ya kwamba Mungu anafanya, wanatanguliza shukrani kuonyesha ya kwamba Mungu tunakuamini kwa mambo makubwa makubwa, sio mambo madogo madogo. Kwa hiyo wanatanguliza shukrani. Muombaji yoyote anayejijua, kabla ya mambo yote, shukrani kwanza. Bwana apewe sifa. Nishawahi kusema hapa siku moja, nikasema hivi, watumishi wa Mungu, mngalijua jinsi dunia inavyoelekea au inavyokwenda, au siku moja ungeondoka hapa ufanye kama umepotea njia, unaenda Muhimbili au hata Amana, basi umepotea njia, unaenda kule Ocean Road kwenye wagonjwa wa kansa. Muda kupita kwa wagonjwa, kuona wagonjwa, pita kwenye wodi moja hapo au mbili, pita uone, alafu uone, je, una sababu ya kumshukuru Mungu au la? Bwana apewe sifa. Tena unaweza ukashangaa wale waliolazwa yamkini wana vyeo kuliko wewe. Bwana apewe sifa. Wana heshima zao. Wengine ni watu ambao wana mali zao. Bwana apewe sifa. Lakini amelala pale, hana msaada wowote, vile alivyo navyo havijaweza kumsaidia. Bwana apewe sifa. Lakini mwenzangu na mimi unadunda kila siku. Nikasema hapa, hata ukiumwa utaenda hapa Field Force, watakupima malaria, utapata dozi, utarudi nyumbani. Sio unalazwa.
Na hata kulaza kwenyewe unaweka nini? Mapumziko. Bwana asifiwe. Muhimbili kuna watu wanapumulia mipira, hawajui nani ameingia, nani ametoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi na wewe tunapumua. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata wengine kufunga na wanafunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Tunayo sababu. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Na Mungu anasemaje? Ni jambo jema. Yaani sio Biblia inazungumza, maana hata mbele za Bwana inaonekana ni kitu kizuri kinachompendeza Mungu, jambo la shukrani. Nikatoa mfano siku moja wakati nafundisha, nikasema kwamba kuna ndugu mmoja Mungu alimpa maono. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alimpa maono kwamba kule mbinguni kule akaona kuna malaika wa aina kadhaa. Wengine akashangaa na waona wako bize. Huyu anashuka, huyu anarudi, huyu amebeba hiki. Wengine akashangaa kaona wamekaa tu hawana kazi yoyote. Akajiuliza swali, hivi kwa nini hawa wako bize? Kwa nini hawa wamekaa? Anasema hao naona wako bize, hao ni malaika wanaochukua maombi kule duniani kuleta kwa Mungu na kupeleka majibu. Hao malaika. Hao wengine hawa kazi yao kubeba shukrani za wanadamu kuleta kwa Mungu. Sasa wanadamu wakishafanywa kitu na Mungu, huwaga hawana muda wa kumshukuru Mungu. Bwana basi.
Amen.
Hawanaga, ni wachache ambao wanaona umuhimu wa kumshukuru Mungu. Bwana basi.
Amen.
Bwana basi.
Amina.
Katika nyimbo ambazo nimetoa zina upako na nguvu kwa wana wa Israeli, kila walipokuwa wakienda kufanya vita, wimbo wa shukrani. Bwana basi.
Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Nyakati wa pili sura ile ya 20 kuanzia mstari wa 20 anazungumza pale. Sitaki usome, andika, tutaenda kusoma nyumbani. Bwana basi sifa.
Amen.
Anasema hivi, Yehoshafati akawaweka wale watakaomwimbia Bwana katika utakatifu. Walipoanza kuimba, kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Maana yake nini? Wanamshukuru. Kwenye Zaburi anasema nafikiri 72, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele.
Amina.
Anasema wakati wanaimba hivyo, maandiko yanasema hivi, Bwana akaweka wavizi yao. Wale jamaa wanashangaa, hawa watu wanamwimbia Bwana, wanakuja kuta lile jeshi limeshaangamia. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Walionyesha imani. Maandiko yanasema kila anayemwendea Bwana lazima aamini. Hiki kinaniumiza hivi. Bwana apewe sifa. Hapa sawa. Lazima aamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wanaomwendea. Bwana apewe sifa. Na anasema katika Yohana hivi, waraka wa Yohana, huu ndio ujasiri. Huu ndio ujasiri tulionao kwake. Huu ndio ujasiri. Maana yake kinachotupa kiburi mbele za Mungu sio kiburi kibaya. Nazungumza boldness, ujasiri. Bwana apewe sifa. Anasema huu ndio ujasiri tulionao kwake. Siku moja akasema hivi, ukiokoka unatakiwa utembee kibabe. Bwana apewe sifa. Hey, utembee kibabe kwa sababu Mungu ulionaye ni mbabe ndani yako. Kwa hiyo lazima utembee kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa Yohana anasema huu ndio ujasiri. Yaani maana hapa ndio tunapolingia hapa tulionao kwake. Kwa nini? Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Na kama anatusikia, tuna uhakika tunazo zile haja tunazomuomba. Kama unazo, na uhakika tu ya kwamba anashuhudiwa ndani yake ya kwamba hicho alichokiomba kimenyooka, anaanza na shukrani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Anaanza na nini? Na shukrani. Anamshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Yaani Neno asante. A S A N T E, asante. Wewe angalia hata kwenye maisha ya ndoa. Bwana asifiwe. Mwanandoa yoyote anayekosa maneno haya yafuatayo: samahani, asante. Mawili haya tuachane na samahani, asante. Yule mwanandoa mwenzake hawezi kumuelewa na ndoa ikaanza kupata shida. Maana yake ni nini? Huyu mwingine anaona huyu hajali nachomfanyia. Kanunuliwa kitenge, anaona jambo la kawaida. Kaletewa nini? Hasemagi asante. Wewe angalia hiyo ndoa. Asante inamtia moyo. Bwana basi. Hata kama ameleta kitu ambacho hujabarikiwa nacho, wewe mwambie asante tu. Si unajua kuna mama wengine watafikia wamemeza Radio Tanzania mdomoni mwao. Anaongea jirani nyuma. Baba hajatulia tayari kashadakiwa na maneno. Huyo atasema asante. Bwana basi. Yaani kila wakati malalamiko, kila analofanyiwa wapi? Nikwambie ukweli, wanaume wapendagi maneno. Si nimefikaje hapa, lakini wacha niongee tu. Wanaume wengi kama sio wote hawapendi maneno maneno. Na wamama wanapenda maneno maneno. Bwana basi. Tabia ya mwanaume ni hii, anaanza kujichomoa taratibu. Taratibu. Utaweza kushangaa ule upendo wa kwanza umepotea. Kwa nini? Maneno yako na kutokuwa na neno asante, shukrani. Huyo anayemuona huyo huko wanasema jamani, ataponyoka lini tumdake? Bwana asifiwe. Siku na ndoa ya mtu inapona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, unazungumza upande huu, upande huu vipi? Sijapewa kuzungumza upande huu bado. Kwa kama nazungumza huku, acha nizungumze huku huku. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, neno asante. Neno asante. Hata mzazi na yeye anataka atiwe moyo. Hata kama ni dada yako, hata kama si kaka yako, anataka kutiwa moyo ili aone kama alichofanya kwako, je, kina thamani kiasi gani? Umejali? Umenunuliwa kiatu. Ah, kiatu gani hiki? Hela za kwako. Bwana asifiwe. Ulifikiri alikuwa hana kazi ya kufanyia hiyo hela? Yaani baada ya kusema asante, ndio kazi gani umeniletea hichi? Wewe. Mama, mnanielewa? Ndio nguo gani sasa hii umeleta? Jamani, hujaanza kusema neno asante kwanza. Yaani ukisema nguo gani umeleta, yaani ndio umemwambia kwamba usilete tena. Bora useme nashukuru sana kwa kuniletea nguo nzuri. Lakini baadaye unasema baba, siku nyingine unipe nikanunuage mwenyewe. Lakini umeshatangulia kusema nini? Asante kwanza. Mwenzako ndio ameangalia akasema hapa nikimpelekea mke wangu hii atapendeza. Anakuja nyumbani, ndio nguo gani umeninunulia hii? Yaani umeshavunja moyo. Bwana asifiwe. Huyo mwenzako ndio ameona sasa hapa yeye moyo wake umeridhika. Anakuja nyumbani. Ndio maana kitu gani? Nafikiri nitavaa mimi tu. Kawapelekea unawapelekea huko. Uliona mtuma wapelekee huko na atawapelekea kweli. Lakini ungesema asante. Yaani ungeubariki moyo wake. Yaani pote ambaye ataka moyo useme, kwani mliagana akakununulia? Mlipatana? Si ametoka mimi nikanunua huko. Hata kama nika perfume, wewe kachukue tu. Kagawe hata kanisani. Bwana asifiwe. Lakini mzee anasema wewe.
Kwa kweli baba unisamee, niliguswa na mimi nikamtaka mama fulani kule kanisani. Bora taifa. Bora, lakini yeye alinunua ili aone unavaa wewe. Bwana basi. Na ukivaa moyo wako unabarikiwa.
Amina.
Maana ni nini? Unaonyesha kujali. Bwana basi.
Amen.
Ili kuleta kwa Mungu lazima nizungumze huku, najua huku utanielewa vizuri. Ili kurudi kwa Bwana utanielewa. Bwana basi.
Amen.
Vile Bwana Mungu wetu anataka tumuonyeshe tunajali. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana. Mfano kama yule aliyeimba wimbo, sawa? Anasema mimi nimerudi. Japo mengine bado, lakini natambua kama ni wewe umelifanya. Unaelewa alikuwa anazungumza yule mtu. Ni kweli mengine, inawezekana mengine ni makubwa sana. Lakini anamuonyesha Mungu anajali hata kwa lile moja. Maana anamtia Mungu moyo kwamba ala, kumbe nimefanya kidogo, nafanya na mengine. Bwana asifiwe. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Zaburi 50:16? Nisomee hapo. Kama sio 17 basi 22. Mstari wa mwisho kabisa kwenye Zaburi hiyo. Mstari wa mwisho kabisa kwenye Zaburi 50.
Inasema Zaburi ya 50 na mstari wa 23.
Sawa.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayetoa sadaka ya shukrani ndiye anayenitukuza. Maana yake hata Mungu na yeye hataki maneno matupu. Sasa ukienda kwa binadamu anakuambia mkono mtupu haulambwi. Kama unataka kuchumbia mtu nenda tu kwamba jamani, nimemwona binti yenu hapa, nimeleta barua hii. Hakuna hela, watakufukuza. Unataka kuchumbia binti ya mtu, unapeleka barua na kule lazima kuwepo na kitu. Bwana basi.
Amen.
Juzi naambiwa kijijini kwetu, naambiwa kwamba kule posa, yani bora uoe huko mjini, lakini kama ukienda kule kwetu Mbeya, posa 200,000. Nasema mpaka 300,000. Kwenye mabaya unasikia silimkosea nini Mungu? Mimi najua tu Mungu ana ubaguzi, hana ubaguzi, hana upendeleo, ila wewe ujue jua majira ya watu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ayubu anamwambia mke wake, wewe tupate mazuri tu na mabaya pia tusipate. Ayubu alikuwa anaamini mpaka na mabaya toka kwa Bwana.
Amina.
Kumbe nenda kwetu.
Amina.
Nakupenda sana. Nikikuona najua natamani kufa. Wewe nakupenda wewe.
Natamani.
Kwa kweli jamani mpaka nataka kufa jamani. Kwa kweli nimhurumie kaka wa watu. Shetani amegeuza kama malaika mwenye nuru.
Amen.
Bwana basi.
Amen.
Hey, akishapata anachotaka Mungu anataka kujitolea utukufu. Wewe unaanza kukungua, unaanza kujikwaa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kumbe hata mabaya tunapaswa kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kuna mwingine yuko kwenye kikaango unatengenezwa. Mungu anaruhusu kama dhahabu upitie katika moto ili uchongwe, ili baadaye chombo kipya cha kumfaa Bwana. Lakini sasa wewe unasahau. Nataka niwapeleke mpaka nchi ya ahadi niliyoahidia, nchi ambayo kuna maziwa na asali. Nilikuwa kuna majitu, lakini haya majitu means nimesha yakataa, nataka niwaingize nyie. Ndio nikamwambia hapa siku hivi ya kwamba kama Bwana atatufurahia atatupa lile jengo hiyo la kwetu. Watu wapige makofi. Shida sio tulicho nacho, shida ni Bwana aamue. Hey, tunashangaa ghafla tunapata lile jengo. Kama Bwana na ameamua kweli, uvuli uko juu yao umeondolewa na Bwana yuko pamoja nasi. Kama akitulizia atatuingiza. Bwana basi. Ndio maana tukasema lazima tuende mbele za Bwana kwa shukrani, tukamshukuru Mungu, kwa sababu lile jengo ni muda mrefu. Kwa nini tujue sasa? Yako makusudi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yapo makusudi ya nani? Kwa mwana wa Mungu huna sababu ya kuvunjika moyo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mbona hatujaambiwa habari ya sadaka ya shukrani? Sikiliza, wiki ijayo pia ipo. Wale ambao tulikubaliana hapa tukawa tumesikia ule ufunuo, tukaona hapana, Jumapili tuje na sadaka ya shukrani.
Amen. Amen.
Tukimwamini Bwana, tukimwonyesha Mungu wetu imani yetu, ule ujasiri tulionao ndani yetu ya kwamba Mungu atafanya, na kwa sababu hiyo twende mbele zake kwa shukrani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikasema siku moja hapa nikafundisha, nikasema mfano wewe ni baba, mwanao anakuamini ya kwamba una uwezo wa kumnunulia pipi tu. Baba aleta pipi basi. Lakini kama mtoto wako anajua ya kwamba utampeleka shule, utamnunulia gari. Bwana apewe sifa. Wewe baba, hata kama uwezo wa kununua gari huna, hiyo imani aliyokuwa nayo mtoto wako kwako, unajisikiaje? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hujawahi kuona watoto watembea barabarani kwa sababu yuko na baba yake, anapiga teke watoto wenzake. Yaani akiwa nao peke yao, Bwana sasa, akiwa nao peke yao anaogopa.
Amen.
Lakini kwa sababu yuko na baba yake anapiga teke tu. Anajua baba yuko. Kwa hiyo hawa wanabaki kumkasirikia na kumtazama tu. Kwa sababu tukisogea pale baba yake anafanyaje? Wewe ngoja tu, unasema wewe ngoja tu, nakukamata tu. Yaani mpaka utanikamata mpaka nikiwa nje ya nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tukiwa na baba yetu tunatembea yetu naye, hatuna mashaka.
Amen.
Tunaamini mambo makubwa makubwa.
Amen.
Ni jambo jema kumshukuru Bwana na kumwimbia aliye juu.
Amina. Amen.
Kwa hiyo kwa wakati hebu simama kwa miguu yako. Tukamshukuru Mungu wetu. Hatuna muda wa kutosha. Tukamshukuru Mungu. Hebu tupe wimbo wa kuabudu. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Hebu mshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Achilia moyo wako, hata kama unakuja unaumwa, mshukuru Bwana. Iko nguvu ya Mungu kwenye shukrani. Iko nguvu.
Pamoja na Mungu wetu aliye hai. Shiko karabasaka. Fodhiole Jehova Shaddai. Fodhiole Jehova Nisi. Fodhiole Jehova Shaddai. Fodhiole Chikarabasaka. Rimosha karabasaka. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes. Nyosha mikono yako juu. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. There is power. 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 Shindorobosaka. Baba Mungu, ninakuita. Ninakuita Jehova. Ninakuita Mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe Mungu, wewe unayeweza. Wewe unayeweza. Yesu, unaweza kwa mtumishi wako. Kila udhaifu katika mwili huu ninaamuru kwa uwezo wako na kwa nguvu yako ukatoweke sasa. Natangaza uzima. Natangaza uzima. Yes. Pokea uzima. Afya yako ikarejee. Natamka uponyaji sasa hivi. Pokea. Yes. There is power. There is power. There is power. Jesus. Jesus. I thank you for your wonderful presence, for your power. Korobo shaka. Nguvu yako Bwana. Asante Jehova. Thank you for your mighty presence, for your power. Bwana, kwa nguvu yako, kwa nguvu yako natangaza uzima, natangaza uzima katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naita uweza wako Yesu, mwenye mamlaka, mwenye uweza, wewe unaweza mambo yote. Hata sasa ni Ebeneza, na Bwana umemsaidia, na Yesu umemsaidia, na Yesu umemsaidia kwa kila jambo, kwenye familia yake, kwenye maisha mke wake. Bwana wewe ni Ebeneza, hata sasa ni Ebeneza. Ndio maana Jehova, ndio maana Jehova, vinywa vyetu vimejaa shukrani kwako Yesu Kristo aliye hai. Mungu, chochote kile ambacho ni udhaifu wa Bwana ndani yake, nakemea sasa uzima wako na nguvu yako, uwezesho kutoka juu kashuke ndani yake. Pasipo wewe Bwana hawezi jambo lolote. Mungu kamwezeshe Bwana, kamtetee Bwana, kampiganie hata kwa kazi ya mikono yake, kwa afya yake. Yesu, onekana kwa viwango vikubwa, ukimwinua utukufu na utukufu, utukufu na utukufu, haja ya moyo wake Bwana kampe kwa jina lako Yesu. Natamka neema, natamka baraka, shukrani ya Bwana na utukufu vyote ni vyako katika jina lako Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako. Ninaamini Mungu umefanya, Mungu umetenda, wewe ni Ebeneza kwake na Mungu umemsaidia kwa jina lako Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa na shukrani kwa kuwa Mungu umefanya, Mungu umefanya hata yale ambayo ikaonekana ni magumu, umefanya Bwana, kwa jina lako Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Amani yako inayopita akili zote ikamhifadhi sasa, kamtunze Bwana, kamtetee Bwana mbele yake kwa jina lako Yesu. Kama pamoja ushuru, Mungu kaa pamoja na yeye, usimpungukie, usimwache yeye na familia yake kwa jina lako Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba nikiamini kwa jina kule Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa uaminifu wako na wema wako katika jina lako Yesu. Amen. Asante Mungu tunabariki.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Yes. Yes.
Asante kwa ajili ya wema wako Bwana. Asante kwa kuwa Mungu
Kila mmoja Bwana akafike kwa wakati sahihi, maana tunahitaji saa 8 kuwepo mahali hapa. Yesu, msaidie kila mmoja kufika mahali hapa kwa wakati Bwana, katika jina lako Yesu ninarudisha sifa na utukufu mbele zako, nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla ya yote tukwenda kumkaribisha mgeni wetu, mgeni mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mrefu hatujawa naye, lakini siku ya leo tuko pamoja naye. Basi tunamkaribisha. Karibu. Piga makofi jamani. Hawa tumfahamu. Kama unamfahamu mbona upige makofi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mrefu hatujaonana eh? Lakini niliwakumbuka sana. Na nimefurahi sana kuwepo leo. Nimeambiwa kuna jambo kubwa sana, lakini inaonekana kwa sababu hata muonekano wenu wa leo ni wa tofauti sana. Haleluya. Nilikuwa nimejiandaa sana kushindana kwenye changizo, ila upande wa pili mmekuja ni wabovu sana. Pengine nimejiandaa kwa ajili ya hapo nje, si ndio? Haleluya. Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu na pia nawashukuru sana kwa ajili ya maombi yenu. Kama ambavyo nilikuwa nimewaaga kweli, mimi nimehamia Dodoma, lakini pia majukumu ya kazi yameongezeka. Haleluya. Wakati yanaongezeka majukumu ya kazi, ninakuwa sio peke yangu ambaye nina uwezo wa kuyafanya hayo majukumu. Lakini pia ninaamini kuna watu ambao wanaamini walistahili kuliko mimi. Sasa kwa bahati mbaya hatukuomba, hatukupewa nafasi ya kujitetea ili useme wewe unaweza kuliko mwingine, mimi nikapewa. Vile ambavyo sivioni sijui, lakini vile ambavyo ninaviona ninaweza kuvisikia kwa masikio yangu ni vigumu. Kama isingekuwa kuamini kwamba kuna Mungu, lakini pia kuna watu ambao wanakuombea, kuna mchungaji yuko hapa na kuna watu ambao pengine hata sijui wananiombea mahali. Kuna wakati ukifikiria huyo aliyekupa hiyo kazi, kama asingejisikia vibaya, ungetamani umwambie naomba niache. Haleluya. Hivyo ninavyoviona kwa macho vinaniogopesha, pengine unatamani kuacha, lakini kuna muda unamwamini Mungu. Nina mambo mawili tu ya kuambia leo. Jambo la kwanza ni kumwamini Mungu sana, kwa sababu ni Mungu pekee ambaye anaweza kukuinua mahali bila kujali historia yako. Anaweza akakupandisha, ndio eh? Kuna haja ya kuombea hatima ya hawa watoto. Haleluya. Haleluya. Tusiache kuwa na malengo yenye imani. Kuna muda mchungaji alinitumia message. Alikuwa ananionyesha picha ya hilo jengo. Nafikiri pengine alitutumia wote. Alikuwa ametoa na maelezo, alikuwa anatoa na thamani na kila kitu. Kuna muda nilikaa chini nikaangalia nikasema, hivi tunaweza? Nilisoma ile message, nilitumia muda mrefu kumjibu, sikumjibu kwa wakati. Nilikuwa na tafakari, nilikuwa nafikiri niko safari natokea Mwanza narudi Dar es Salaam. Lakini baadaye nikakumbuka malengo yana nguvu kuliko pesa. Bwana Yesu asifiwe. Malengo yana nguvu kuliko pesa. Yaani Jambo la kwanza tu ni kusema ninataka iwe hivi, si ndio? Nikakumbuka wakati inaumbwa hii dunia hakukuwa na pesa, lakini kuna mwanaume alisema na iwe mchana, ikawa mchana, si ndio? Yawe maji, ikawa bahari, iwe usiku, ikawa giza. Dhamira yetu kama ina kibali cha Mungu ina nafasi kubwa na itanifariji sana. Ni lile jambo nililiona kuwa ni kubwa na tukalifanikisha. Haleluya. Si wote hapa tumeamini? Si wote hapa tumeamini? Mchungaji, mimi naamini tunaweza. Muda ni jambo lingine, lakini imani yetu iko pale pale. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu akubariki sana kwa maneno mazuri, maneno ya kututia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nafikiri neno ndani yake lipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kama angekuwepo wiki ijayo atupe neno, atuhubirie kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni mwema kwamba anakwenda kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeahirisha kwa ibada, ibada yetu inaishia hapa. Mungu awabariki. Tumefika mahali hapa. Amina. Mama Samuel, unanisikia? Wewe kabla ya saa 8. Amina. Amina, Mungu awabariki. Nawatakia siku njema.